Leo ni Novemba 15 ya mwaka 2018. Mimi naitwa Sangu Joseph. Kikubwa ni mwendelezo wa kuletea zile stori kali ambazo zimechapishwa kupitia www.eatv.tv, lakini stori zile kali ambazo pia tumezichapisha ama tumezishare kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Lakini na machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea siku ya leo hii ni kwamba mbunge ama waziri, naibu waziri mpya wa Wizara ya TAMISEMI Mwita Waitara kwa mara ya kwanza leo hii amekabwa koo bungeni. Miongoni mwa watu ambao wamemkaba koo ama wamemuuliza maswali mbalimbali ni waliokuwa bunge wenzake kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Unahitaji kujua aliulizwa kuhusu nini na unahitaji pengine kujua ni wabunge gani ambao walimkamatia Waitara siku ya leo bungeni. Basi sehemu sahihi ni kule kule. Lakini mbali na Waitara, kama ambavyo unafahamu, leo ndio Novemba 15 ilikuwa deadline ama siku ya mwisho ya Chama cha Mapinduzi kupokea wale wabunge ambao wanaonesha nia kujiunga na chama chao, lakini pia ambao watapewa nafasi moja kwa moja ya kuwania nafasi hizo zao kupitia chama hicho. Leo hii kama deadline ama siku ya mwisho, kuna baadhi ya wabunge ambao wamejitokeza ama wametangaza nia ya kujiunga na chama hicho, na inasemekana labda wengine wanawadhihaki kwamba wameenda katika hicho chama kwa lengo ya kuwahi deadline. Unahitaji kuwafahamu ni wabunge wa aina gani na ni mbunge gani na pengine ni mbunge kutoka chama gani cha upinzani hapa nchini, basi tembelea www.eatv.tv. Lakini pengine utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni kulikuwa na sekeseke la sakata la watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hivi karibuni kupitia Wizara ya Elimu limetoa tamko kwamba kuna shule moja ambayo inachunguzwa ambayo inasemekana ama inatajwa kwamba yenyewe nayo walifanya mahafali ama walisherehekea siku ya kimataifa duniani wakafanya vitendo ambavyo vinaashiria mapenzi ya jinsia moja, kiasi kwamba ilileta taharuki kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini leo hii kupitia www.eatv basi tumekuwekea hiyo story kuhusiana na hilo swala la sakata la ushoga ambalo limekumba hiyo shule. Lakini kwenye masuala ya michezo na burudani, kama ambavyo nafahamu, stori za Simba na Yanga huwa hazikosekani kila siku. Yanga atasema hiki, Simba atasema hiki. Leo hii msemaji wa klabu ya soka ya Simba hapa nchini, Haji Manara, muongeaji sana huyo, amefunguka kuhusiana na swala la Yanga. Kama ambavyo nafahamu, Yanga sasa hivi wanapitia kwenye mchakato wa kuhakikisha wanaenda kuwapata viongozi ambao wataiongoza klabu yao baada ya waliokuwa viongozi wa zamani kujiuzuru, akiwemo mwenyekiti wao ambaye alijiuzuru Bwana Yusuf Manji. Lakini kupata undani wa stori zote hizo tembelea www.eatv.tv. Mimi naitwa Sangu Joseph. Usisahau kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa Twitter, lakini pia pamoja na Facebook. Na kwa upande wa Twitter ukiandika pale @EARadioFM, unachofanya ni bonyeza like ama follow. Lakini kwa upande wa TV ukiandika @EastAfricaTV, bonyeza like ama follow, utazidi kupata kile kitu ambacho tumekuwa kila siku. Lakini kwa upande wa Facebook, kwa yeye ambaye ni mtumiaji mkubwa wa mtandao wa Facebook, ukiandika pale East Africa Radio itakuja akaunti pale ambayo ina logo nyekundu. Wewe cha kufanya ni bonyeza like ama follow, uendelee kupata udambu udambu wa kila siku. Lakini kwa upande wa akaunti ya Facebook, kwa upande wa akaunti ya television ukiandika East Africa Television mabano EATV, itakuja akaunti ambayo ina zaidi ya wafuasi 1,800,000. Endelea kuenjoy www.eatv.tv. Mimi naitwa Sangu Joseph.